Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Jumba la Sinema, karibu sana kwenye kipindi chako kizuri kabisa ambacho kinakuletea story trending zote ambazo zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, unakuwa unatisha sana. Pia unaposubscribe unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo tunakuwa tunapost matukio. Bana, kabla ya yote kuanza kabisa, tumepata tanzia kubwa sana, habari za kusikitisha kuhusiana na mtangazaji maarufu kabisa ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha Wasafi TV na Wasafi FM. Hapa tunamzungumzia Dida Shaibu ambaye alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham, ambaye hivi leo siku ya Ijumaa bana amefariki dunia katika hospitali ya Muhimbili. Mida ya saa 2 ndipo taarifa ambapo ziliweza kusambaa, lakini kwa taarifa za haraka haraka bado haijajulikana chanzo chake rasmi ni nini ambacho kimemsababishia umauti, lakini ni tukio ambalo limetokea siku ya leo ya Ijumaa ambapo Oktoba 4 ambapo ameweza kufariki dunia mtangazaji maarufu kabisa na nguli wa mambo ya mwambao, ambao siku ya leo bana taarifa zake ndo zimeenea. Na hii basi baadhi ya mashuhuda, kuna dada yake ambaye aliojiwa na kusema kwamba alipigiwa simu na kaka yake mida ya usiku na kuambiwa kwamba anajisikia vibaya, lakini alipokwenda naye kumuona wakamkuta tayari washampeleka kwenye hospitali ya Palestina. Lakini alipofika Palestina hawakukaa sana, hali ilibadilika na kuamua kumchukua na kumpeleka hospitali ya Muhimbili. Na alipofika huko basi hakuweza kuongea na kusema chochote. Mwisho wa siku aliweza kufariki huko. So hicho ndicho ambacho kimepatikana. Hiyo ndio story fupi tu ambayo imepatikana kwa sasa hivi, lakini kile kilichohusika zaidi ama watu kujua kipi ambacho kimemsababishia kifo chake rasmi bado hajatoka taarifa kutoka kwa madaktari, so tunasubiria. Lakini pia huyu ni Muislamu, mazishi nafikiri yatakuwa kesho kwa taarifa za hivi karibuni, lakini hiko ndio kilichotokea, na tuwape pole ndugu na jamaa na marafiki wote ambao wamefikwa na msiba huu, lakini pia pole za dhati kabisa ziende kwa Wasafi Media wote na wanafamilia wote wa Wasafi. So poleni sana, na hii basi itakuwa imewagusa wengi, lakini tunasema poleni, poleni sana. Na nikwambie tu endelea kufuatilia kupitia kurasa zetu za YouTube ambapo tunatumia Jumba la Sinema, lakini kwa taarifa zaidi tutakuwa tunakuletea basi taarifa moja kwa moja, na ndio maana tunapokuambia uguse notification ya kusubscribe unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi hakikisha unagusa hapo, utakuwa unapata taarifa zote ambazo zinaendelea kuhusiana na huu msiba ambao umetufika. So JSP Jespizo, that is my name. Endelea kuifuatilia Jumba la Sinema kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambapo tunapata taarifa na mambo yote. Karibu sana, tukutane muda mwingine. Bye bye.